Kwa majina naitwa Mwalimu na Mwinjilisti Kimago, kanisa la Waadventista wa Sabato Iyumilo, Tawanzela, mkoa wa Geita. Niwakaribishe tunapotafakari maneno machache kutoka katika kitabu cha Mungu. Kitabu hiki kimebeba maarifa, kimebeba uweledi, kimebeba ufahamu wa kila namna, kila nyanja za mafanikio zimo ndani ya kitabu hiki. Na Mungu wetu akatupatia kanuni, taratibu ambazo kweli ili tuzipate ni lazima tusome kitabu hiki. Kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16. Kitabu hiki kinasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Mungu wetu anazungumza akisema habari njema ya kwamba kupata maarifa, kupata ujuzi, kupata uweledi na ufahamu wa kila namna, mafanikio katika nyanja anuai, ni lazima tutafute kitabu hiki, tukisome kitabu cha Bwana. Tunaposoma ni baraka ambayo amekusudia Mungu ije kwa watu wake, tunayapata nasi tunayatendea. Sasa nikualike tunapoenda kutafakari habari ya fungu hili. Nini Mungu anachomaanisha anaposema tutafute kitabu hiki? Wakati Mungu anaposema maneno haya, anatoa tangazo kwa watu wake duniani, ulimwenguni kote, ya kwamba ili tupate kuelewa kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya watu wake, ni lazima tuwe tayari kutafuta hiki kitabu kwa kuomba, kwa kununua, ili tukae, tutulie, tusome hiki kitabu. Na anachosema zaidi ni kwamba tunaposoma hiki kitabu hakuna ambaye anaweza akakosa hata mmoja mahali pale ambapo Mungu amekusudia watu wake wawepo. Sasa ni wapi Mungu amekusudia watu wake wawepo? Kwanza amekusudia watu wake wapate mibaraka ya kiuchumi. Kwanza amekusudia watu wake wawe na afya njema. Ndio maana nawapa tahadhari ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amekusudia miili yetu ijengeke kiafya. Lakini Mungu amekusudia kwamba neno lake litangazwe ulimwenguni kote, kila mmoja apate kufikishiwa ujumbe huu. Sasa ni vigumu kufikisha ujumbe huu kwa mtu mwingine kama hatutatafuta kitabu hiki cha Mungu na tukakisoma. Lakini habari nyingine njema anayoizungumzia Mungu, anasema ya kwamba hakuna hata mtu mwingine atakayemkosa mwenzake. Yaani ukisoma katika kitabu hiki maarifa ukayaelewa, sio rahisi kumkosea mwenzako na sio rahisi mwenzako akukose. Yaani tutaishi kwa upendo, tutaishi kwa furaha, kwa sababu maarifa ya Mungu wetu na ujuzi Mungu amekubali vije kwetu. Sikiliza rafiki, nikwambie, Mungu anasema ya kwamba kwa maana kinywa changu kimeamuru, kinywa cha Mungu kimeamuru. Yaani baraka ya kiuchumi Mungu ameamuru yaje kwetu, mibaraka ya kiafya Mungu amekwisha kuamuru ije kwetu, lakini hata uzima wa milele ahadi hii ametupatia na ameamuru ni kwamba tutaupata. Ni kusudio langu, ni kusudio lako, ni kunuia kwako, ni kutia nia ya dhati ya kwamba kuna umuhimu wa kutafuta hiki kitabu na ukakisoma. Unapokisoma yale yote aliyoamuru yaje kwa watu wake, hakika utayapata nami nitayapata. Siri ya pekee ni hii: kitabu hiki kimejaa mafanikio ambayo Mungu ameruhusu yaje kwa watu wake. Na kutamani, nina shauku ya kukualika tushiriki kutafuta hiki kitabu, tukisome. Tunaposoma hiki kitabu, tushiriki kupeleka ujumbe kwa watu wengine. Kuna watu kiukweli wanaangamia kwa sababu hawajapata ukweli wa neno la Mungu. Simama rafiki, simama ndugu, simama uende uokoe nafsi ya watu. Kuna watu kwa kweli wanaangamia, wanaangamia kwa sababu hawajasomewa hiki kitabu, wakasikie, wakapate kuona maajabu makubwa yanayotokana na hiki kitabu. Wakati fulani ukisimama wewe na mimi, kuna watu watamjua Yesu, watampokea Yesu Kristo, watamjua Mungu, watajua tabia na sifa kuu za Mungu wetu, kana kwamba Mungu ni kwa ajili ya wokovu wa watu wengine ambao hawamesalia. Mimi na wewe tukishirikiana, Mambo makubwa kwa ajili ya wokovu ya watu wengine katika uso wa dunia utatekelezeka. Ninawakaribisheni sote tuitikie wito huu wa thamani ya kusimama na kutafuta kitabu hiki cha Mungu na kukisoma ili nasi tukitumie kutangaza. Biblia inasema katika kitabu kile cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio maana wengi wanatumia sigara, wengi wanatukula nguruwe, wengi sana wanafanya anasa kwa sababu hawajaelewa kusudi ambalo Mungu amekusudia kwa ajili yao. Karibu tushiriki tunapoenda kusoma kitabu hiki. Mungu natubariki sana.